Nilipita ofisini kwako, msaidizi wako ameniambia kwamba ameondoka na kurudi nyumbani.
Where were you last night? Yale marashi ya kike ni ya nani? And what about the lipstick? Huh? Tony, sinazungumza na wewe. Acha dharau basi.
Hivi umeshawahi kukaa hata siku moja ukajiuliza, Mustakabali wa ndoa yetu hapa tulipo, je, ndipo tulipoanza? Ushawahi kujiuliza kwamba hii ndoa ina amani hata kidogo? Umeshawahi kukaa na kujiuliza kwamba je, wewe kama mwanamke unasimama na kwenye nafasi yako kama mwanamke? Je, mimi kama mwanaume nasimama kwenye nafasi yangu kama mwanaume? Unanipa heshima yangu kama mwanaume? Hivi vitu umeshawahi kukaa na kujiuliza? Yaani umekaa hapa unajali kuhusu ujinga wa lipstick?
Excuse me, Tony? Kwa mimi nachokiuliza hapa ni ujinga? Is that what you're thinking? Mimi kama mke wako kujudge mienendo yako, is that a problem? Are you stupid?
Hivi nikuulize, mara ya mwisho mimi na wewe kuwa na mapenzi kwenye hiki chumba, kwenye hiki kitanda ni lini?
Oh wow, ni kosa langu si ndio?
Hapana, najaribu tu kukupa facts kabla sijaanza kujibu maswali yako.
Unataka nikukumbushe ule upuzi wako? Do you really want me to remind you? Huh? Useless kabisa.
Kamwe siwezi kuisahau ile siku maisha yangu yote. And that's the day you tested my manhood.
Sasa ndo nini kusumbuana tu? Hmm? Kama ulikuwa uwezi, kulikuwa kuna haja gani ya kunisumbua sasa? So what? Kwa hiyo ni makosa yangu, si ndio?
Listen, Wendy, hakuna chochote kile mimi nimefanya jana, okay? Nimekwenda club na kina Nawanda na kulikuwa kuna watu wengine mbalimbali, wanawake na wanaume. Isitoshe people, watu wanasalimiana, watu wana hug. Siwezi kuacha kumzuia mtu aje kunikiss kama anataka kunikiss, sawa? As long as hajakiss sehemu ambazo ni kwa ajili yako tu. I don't care. Unadhani mimi ni mpumbavu nirudi nyumbani kwangu na shati na lipstick, eh? Na najua kabisa narudi nyumbani kwa mke wangu. You think I'm stupid? Come on, you know me better.
Tony.
I'm sorry, okay? But nadhani unahitaji muda wa kukaa peke yako na kulitafakari hili. And it's okay, take your time. But as for now, nakwenda shule kumchukua mtoto wetu.